Mchungaji ambaye atajitambulisha mwenyewe kwamba leo ni nini kilichofanya amefika hapa, atatueleza na kisha utafahamu, na hatimaye ataongea yale machache aliyonayo na kisha atakusaidia kwa kile ambacho utakisikia kutoka kwake. Mchungaji, naomba ujitambulishe.
Mimi naitwa mchungaji Omondi Heneriko. Nimetoka Kigamboni, ninachunga huko huduma ya Dorcas Christian Ministry kwa muda mrefu, na kilichonileta hapa leo ni mwaliko wa mchungaji Leonard Mbushi ambaye tulikuwa naye kwenye kamati ya amani wilaya ya Kigamboni ya viongozi wa dini ambao ni Wakristo na Waislamu pia. Sasa ametualika kwa sababu umefika muda wa kuhama hapa, amehamishwa kituo anaenda Mwanza. Tumehudhuria hapa kwa sababu tulikaa naye vizuri na tulikaa kwenye utumishi wetu wakati huo tukifanya naye kazi. Alikuwa ni mchungaji mwema sana, mchungaji ambaye hakuwa na makuu na kujali sana dini. Alijali watu na jamii kwanza, halafu ndipo dini baadaye. Kwa hiyo ndio imetuleta hapa katika mwaliko huu.
Mchungaji, nimesikia kwamba mko katika kamati ya amani ya wilaya Kigamboni, na dada Sauda nimesikia ameelezea kuhusu swala hili la ukatili wa kijinsia. Unafikiri ni tatizo gani linalosababisha ukatili wa kijinsia unaendelea katika jamii?
Kinachosababisha ukatili unaendelea katika jamii ni watu wengi kutoyashika maneno ya Mungu. Wamekuwa wakiyashika kwa nusu tu, lakini ukweli wangekuwa wanaweka katika uhalisi, migogoro mingi isingekuwepo, maana watu wangekuwa na hofu na wangejua kusuluhisha matatizo kabla migogoro mingine kuibuka.
Na swala hili limekuwa likifanyika au likifanywa na wazazi. Mzazi mpande mmoja anaficha lile swala. Unafikiri ni kwa sababu gani wazazi wawili, mmoja anafanya kitendo cha ukatili wa kijinsia, mzazi mmoja ananyamaza kimya? Unafikiri sababu zipi?
Sababu zinazosababisha mzazi mmoja kunyamaza inaweza kuwa ni kwamba anahofia kwamba nitakaposema basi nyumba yangu itavunjika. Kwa hiyo anaamua kunyamaza tu kwamba ngoja nivute subira niendelee kuishi katika hii nyumba. Lakini angekuwa na uhuru ule wa kuzungumza ingewezekana.
Na sasa baada ya kuona hayo, nini wito wako kwa wale wazazi ambao wanafanya vitendo hivi, au wito wako kwa jamii ili kukomesha hivi vitendo, nini kifanyike?
Wito wangu kwa jamii, wazazi waache kufanya vitendo hivi, na zaidi tumgeukie Mungu. Kama tutamshika Mungu vizuri, ukatili huu hautatokea. Na pia pindi ukatili unapotokea, basi ni waombe wazazi waripoti ili kukomesha ukatili huu isiwepo tena kwa ajili ya watoto ambao tunawasumbua.
Nakushukuru kwa ajili ya mahojiano hayo mafupi, lakini swali la mwisho, una ushauri gani kwa wale ambao wanaona vitendo vinatokea aidha majirani au karibu na nyumba zao? Unawashauri wafanye nini ili kusaidia hivyo vitendo vinavyokuwa vikitokea jirani na nyumba zao au na makazi yao? Unawashauri nini?
Ushauri wangu kwa watu hao ni ombi langu kwamba wanapoona mambo kama hayo yakitokea, wachukue hatua ya kwenda kuripoti katika vituo vyote vya polisi popote pale walipo. Kama sio vituo vya polisi, basi waende serikali za mitaa au ofisi yoyote ile ya serikali ili waripoti pale na mambo haya yasitokee tena.
Wewe ni mjumbe katika kamati ya amani katika wilaya ya Kigamboni. Matatizo haya yanatokea sehemu zote katika wilaya zote Tanzania nzima. Sasa naomba utoe namba zako ili mtu mwingine anaweza akawa na namba yako lakini hajui wapi atoe tatizo hilo limejitokeza jirani yako. Akikupigia wewe nahisi unaweza ukawasiliana na mjumbe ambaye atakuwa katika wilaya yake akasaidia hilo swala. Taja namba zako ili watu waweze kusikia.
Namba yangu ni 0713256824. 0713256824.
Asante sana na kushukuru kwa ushirikiano wako, na ninaahidi kwamba tutaendelea hili swala kulipeleka kwenye vyombo vya habari, YouTube watu wataona, na nadhani kuna watu wanaweza kupata hatua ya kubadilika kutoka katika kufanya vitendo vya ukatili na Tanzania ikawa ya amani.
Asante sana.
Watazamaji wetu, naitwa Muhozi Bunula ambaye nilikuwa nikihojiana na mchungaji mmojawapo ya wajumbe wa kamati ya amani kutoka wilaya ya Kigamboni. Hapa tuko katika eneo la Kivule, kanisa la Waadventista wa Sabato Kivule. Naitwa Muhozi Bunula ambaye nilikuwa nikuletea mahojiano haya na kuaga kwa sasa.
Hadi hapo baadaye tutakapokuja kufanya mahojiano mengine na mchungaji Leonard Mbushi ambaye anahama au anakwenda katika kituo kingine kule mkoa wa Mwanza. Asante na Mungu akubariki sana unapokuwa ukitutazama na kuangalia mahojiano haya.